Tunamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya jioni ya leo. Leo ni siku ya tatu ya masomo yetu ya msingi, foundation series ambazo tunazo kwa ajili ya kumjua Mungu katika basic levels, katika msingi wa kawaida ambao ni wa muhimu sana kwa ajili ya kila mmoja aliyeamua kumpenda Yesu. Wale ambao tumeamua kuwa Wakristo, kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa tuyazingatie. Na haya ndio ambayo tunajifunza. Tumeanza siku ya kwanza, ya pili, na leo tuna siku ya tatu. Katika mafundisho haya ni msingi wa muhimu sana ambao unatufanya tuweze kutembea karibu sana na Mungu na kumwelewa Mungu katika maelezo ya kawaida. Kwa hiyo nakukaribisha sana twende katika masomo haya. Basi kabla ya kuendelea zaidi, naomba tumwombe Bwana as we open our session by prayer. Bwana Yesu, tunaomba baraka yako katika mafundisho haya ambayo tunayo leo, Foundation Series, kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu, kwa ajili ya kupata msingi wa imani, wa mahusiano na Mungu katika maisha yetu ya siku zote. Naomba baraka yako iwe pamoja nasi mahali hapa, na pia baraka yako iwe pamoja na wale ambao watasikiliza haya mafundisho baada ya hapa na wengine hata katika muda mwingine. Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye wewe ndio msimamizi wa kipindi hiki, katika mamlaka ya jina lako Bwana Yesu. Amen. Amen. Alright, leo somo letu la kwanza, somo la nne tulijifunza juu ya anguko, uumbaji na anguko la mwanadamu. Uumbaji na anguko la mwanadamu. Leo somo la tano ambalo tunalo linahusu tatizo la dhambi, the problem of sin. Why sin is a problem? Kwa nini dhambi ni tatizo? Kama ukimuuliza mtu tu wa kawaida mtaani, kwa nini dhambi ni tatizo? Unafikiri anaweza kukwambiaje? Atakwambia, hey, yani mtu aniibie kabisa alafu nimwache hivi hivi. Ha? Dhambi na watu wanafanya dhambi, wanaiba vitu vya watu. Watu wanafanya dhambi, wanapiga watu. Ha? Kwa hiyo dhambi ni tatizo kutokana na mambo kadhaa ambayo yanatokea katika jamii ambayo watu wa kawaida hawayapendi. Kufanya mambo ambayo jamii inachukia. Na mambo kama hayo, kwa mfano mambo yanayothibitisha ukweli wa dhambi ni mambo kama nini? Nini kinathibitisha uwepo wa dhambi? Nini kinathibitisha uwepo wa dhambi? Ukienda gerezani, ukienda Keko, ukienda kwenye kituo cha polisi, ukienda kwa mtu aliyeibiwa, ukienda kwa mtu aliyeonewa, ukienda kwa wanasheria watakwambia maovu yanayofanywa. Lakini pamoja na hayo pia ni kwa sababu ya uhalisia wa tofauti ya furaha na mateso. Because of the difference between happiness and misery. Because of the difference between freedom and bondage. Heaven and hell. Ukisikia mbinguni, Jehanamu, inakuja nini? Jehanamu kwa watu gani? Na mbinguni wapi unataka kwenda? Wapi unataka kwenda? Halo?
Mbinguni. Lakini tukiwa na dhambi tunaelekea wapi? Speak it out. Jehannam. Hell is waiting for the sinners. Heaven is waiting for those who have been forgiven, those who have repented. Kwa hiyo hapo tunaona tofauti ya uhalisia wa tatizo la dhambi. Matatizo ya vita yanayoendelea hapa na pale, hayo yote ni matokeo ya uhalisia juu ya dhambi iliyo halisi. Kwa hiyo lakini Biblia inatuonyesha juu ya tatizo la dhambi. Dunia inatuonyesha juu ya tatizo la dhambi, lakini haituonyeshi solution. Lakini Biblia inatuonyesha tatizo la dhambi, neno la Mungu linatuonyesha tatizo la dhambi, lakini pia inatuonyesha jinsi ya kuiondoa dhambi. Ndio uzuri wa ukweli wa neno la Mungu. Na ndio tofauti kubwa sana na imani zingine ambazo ni tofauti na imani ya Ukristo. Wataeleza matatizo ya tabia mbaya, lakini hawana solution ya kuondoa tabia mbaya. Kwa hiyo tuna upendeleo mkubwa sana kwa kuwa na mwelekeo wa majibu ya tatizo la dhambi kwa sababu ya neno la Mungu limeweka wazi. Basi hebu tuende basi tukaweze kupitia haya machache kwa ajili ya kuelezea juu ya tatizo hili la dhambi. Asili ya dhambi. Tunaenda kuangalia asili ya dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kufanya kile ambacho kiko kinyume na sheria ya Mungu. Ni kufanya kile kilicho kinyume na sheria ya Mungu. Sasa hapo tunapata jibu jingine kwamba lazima uijue sheria ya Mungu. Ni muhimu kuijua sheria ya Mungu kwa sababu ndipo ambapo utaona jinsi ambavyo unapaswa kutembea katika hii sheria ya Mungu. Usitende dhambi kwa kwenda kinyume na sheria ya Mungu. So kwa hiyo kutokufanya kile sheria ya Mungu isemavyo ni dhambi. Sio kumuumiza mtu ndio dhambi peke yake. Kutokufanya sheria ya Mungu inachotaka. Watu wa sheria mnasemaga kwamba the ignorance of the law is what? Hebu amplify hapo simsikii. Faster, faster, faster.
Ignorance of the law has no excuse.
Hapo si mmeelewa vizuri hapo. Hapa amesema very short lakini very clear. Ignorance of the law is not, kutokujua sheria sio neno sahihi. Kiswahili hapo unasemaje? Kutokujua sheria sio sababu ya kuvunja sheria, sio sababu ya kusamehewa. Sio kisingizio kwamba mimi sikujua. Kwa hiyo tunalazimika kuijua sheria ya Bwana ili tuhukumiwe vizuri. Are we together? So kwa hiyo kijana unayehudhuria darasa hili, mwanafunzi wa darasa hili, usikae mbali na hii Biblia. Biblia lazima uijae. I pray, it's my prayer. Kwa vijana sharp kama nyinyi, kwa vijana wenye akili kama nyinyi, kwa watu wenye muda mwingi kama nyinyi, angalau kila mwaka huu umeisoma Biblia A to Z. And you can do it bila struggle. Weka muda, early you wake up, uwe na dakika kama 10, 15, 20 za kusoma neno and 5 minutes of prayer before you sleep, ili kuziba zile nonsense time. Fight for the nonsense time. Are you understanding? Ule muda unayofanya mambo yasiyokuletea maendeleo. Weka ratiba ya kusoma neno. Weka ratiba ya kuomba. Kwa sababu hiyo itakuletea maendeleo. Utajikuta kwamba kwenye mambo ya maana unafanya vizuri. Uta input kwenye kusoma neno, uta input kwenye kuomba, utashangaa na yale mambo ndiyo kuna struggle yanakwenda. Ha? Kwa sababu neno linaongeza hekima, alafu neno linakuongezea kibali, alafu neno linakuongoza, linakuletea malaika wa kukuongoza. What a good news. Hallelujah. If I was you, I would give a cup offering to Jesus. Hallelujah. Okay. Kwa hiyo asili ya dhambi ndio hiyo kwamba dhambi ni kutokufanya yaliyo katika sheria ya Mungu. Cha pili kuhusu dhambi, tunaongea juu ya asili ya dhambi. Cha pili kuhusu asili ya dhambi, dhambi inajifunua katika aina mbili. Dhambi inajifunua katika aina mbili. Aina ya kwanza inajifunua katika matendo. Dhambi ya kutenda. Kwa mfano, kufanya nini dhambi ya kutenda? Kuiba, kusengenya, kuonea. Hiyo, that is sin in action. Hiyo ni sin in Hiyo ni sin in action. Lakini kuna dhambi katika moyo, sin in the heart, dhambi moyoni. Mfano wake, hebu nisaidie kusoma Marko 7 mstari wa 21 mpaka 23. Marko 7, mstari hiyo unaandika Marko 7 mstari wa 21 mpaka 23. Hapa tunaangalia dhambi moyoni. Nisaidie kusoma hapo.
Marko 7 mstari wa 21. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Hebu nirudishie mstari wa 22. Kijicho. Usiwe na kijicho. Kijicho. Niwaulize nyinyi wataalamu wa Kiswahili. Usiwe na kijicho. Ukorofi najua unaelewa, hila unaelewa, ufisadi unaelewa. Kijicho. Wale wenye kijicho. What the English word there? Can you put an English version in there? Lawlessness, envy, slander, Arrogance and folly. What is the kijicho hapo iko kwenye neno gani? Eh? Okay. Kwa hiyo ukiwa na chuki, unaweza ukamwona mtu ambaye kama hajaongea amekaa hivyo, unaweza ukajua kwamba ana chuki na wewe. Ha? Anayekuwazia mabaya unaweza ukaelewa. Ni kitu kiko wapi? Moyoni. Yeah. Kwa hiyo kuna dhambi ni action na kuna dhambi moyoni. Kabla ya dhambi haijaingia kwenye action, inaanza wapi? Moyoni. Ukitaka kuelewa zaidi, nenda kule kwenye Mwanzo 4 Mwanzo 4. I think ni Mwanzo 4. Wakati Mungu anaongea na Kaini. Mungu alikuwa anaongea na Kaini. Baada ya kuleta sadaka, sadaka yake Mungu akaikataa. Halafu akanuna na akamnunia ndugu yake. Kwa nini ya kwake imekataliwa na ya ndugu yake imekubaliwa? Sasa hapa tutaona kitu kimoja ambacho hapo kwenye sura ya 4 Mungu akaongea na Kaini. Mstari wa 6. Naomba nisomee mstari wa 6. Tuwekee mstari wa 6.
Mwanzo 4 mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana?
Hapo Kaini hajafanya chochote juu ya ndugu yake. Lakini Mungu aonaye sirini ameiona dhambi yake iko ndani. Kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Mstari unaofuata.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi ndani ya moyo bado mtu una nafasi ya kuishinda. Dhambi iko moyoni, haijakuletea unajisi, lakini inapikwa, iko jikoni. Sasa Bwana anakutaka kabla haijaingia kwenye matendo uishinde. Mungu akaongea na Kaini. Kaini hapa bado hajafanya kitu chochote kwa ndugu yake, na ndugu yake yeye haoni chochote kilichopo, lakini Mungu ameshaona tayari moyo wa Kaini umeshaharibika. Ameshamkasirikia mwenzake. Mwenzake anaendelea na nini? Anaendelea tu na shughuli zake. Ile au lile, lakini uso wake umekunjamana. Huyo sadaka yake imepata kibali. Mungu ameipokea sadaka yake, ya kwake imekataliwa. Sasa Mungu anamwambia, kwani ukitenda vyema hutapata kibali? That's what God is speaking to us. Tukitenda mema tutapata nini? Sasa ndio hiyo nilikuwa nakwambia kwamba give God time. Ukipata kibali is $1 million work. Kibali kina cover a lot of your energies, a lot of your wastage. Tukikikamata kibali cha Bwana, ukipata kibali kwenye biashara, kama unafanya biashara, ukipata kibali kazini kwako, watu wanaweza kusema, mbona bosi wewe anakupenda sana? What's wrong? What's happening? The favor of the Lord is upon you. Huh? Na hicho kibali kinakwenda tunapofanya, tunapotenda vyema. Bwana asifiwe. Kwani ukitenda vyema hutapata kibali? Alafu anaendelea kusema usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Kwa hiyo Tusiposhughulika na hii dhambi ambayo iko ndani, nina chuki na yule kijana, nina chuki na yule bwana. Kwa nini wateja wanaenda kwake tu? Wateja wanaenda kwake tu. Mbona yeye anapata na kila tukitenda yeye tu anapata. Kila tukienda nini yeye anapata vitu vya bei. Yaani anakuta kwamba mwenzako anapata favor, baraka fulani, unachukia. Sasa Mungu anasema kwamba usichukie baraka ya mwenzako. Tenda vyema na wewe utapata kibali. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamwambia Kaini, hii dhambi inayokuotea unaweza kuishinda. Anasema inakuotea mlangoni, nayo inakutamani. Oh. Dhambi inamtamani, dhambi huwa inatamani mtu imurarue. There is a spirit in sin. Sin has the spirit. Nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna dhambi ambayo inakuja kwako huwezi kuishinda. Unaweza kuishinda. From the time it is in the heart, when it begins the cooking, eh? Ni kama mtu anapika chakula, eh? Kinapikwa chakula jikoni, kinaweza kikawa kizuri au kibaya. Sawa. Ukikosea kidogo 1 2 3, mambo hayakai vizuri. Lakini ukifanya vizuri chakula kinatoka sawa. Kwa hiyo tumeshaona hapo tofauti, dhambi moyoni na dhambi ni action. Dhambi moyoni unaweza ukaizuia. Okay, naomba tuende katika sehemu ya pili. Dhambi ipo kila mahali na iko kwa watu karibu wote. Hebu tuangalie. The University of Sin. Sin is present everywhere and it is found in every person. Inazunguka. Kila mtu, kila mmoja wetu hapo unazungukwa na dhambi inayotutamani. Dhambi zinatuzunguka, zinafanyaje? Zinatutamani. Lakini Bwana ameshatuambia kwamba shari tufanyeje? Tuishinde. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Sasa dhambi iko kila mahali, lakini lazima tuishinde. Sasa tuangalie kipengele hiki cha kwanza. Naomba nisaidie kusoma Isaya 53 mstari wa 6.
Isaya 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Wote tumepotea. Hapo nilikuwa bayani kwamba mtu asiseme kwamba mimi si mwenye dhambi. Tunazungukwa na dhambi, lakini lazima tuadmiti pale ambapo dhambi inatukamata. Tuadmiti ili tuweze kuishinda katika jina la Yesu. Kaini alikataa kuadmiti kwamba dhambi inamzunguka, angepata msaada. Warumi 6 mstari wa 22 na 23. Warumi 6:22, 23.
Warumi mstari wa sura ya 6 mstari wa 22. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
Haleluya, haleluya. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hebu niwekee mstari wa 22. Aha. Lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi. Okay. Tunapokuwa mbali na dhambi na kufanya watumwa wa nani? That's a goal. Tunatakiwa tuwe watumwa wa Mungu. Haleluya. Ili tuweze kuwa na faida, na ndio kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Tunatakiwa tuwe watumwa wa Mungu. Mission yetu, maombi yako, maombi yangu, tuwe watumwa wa Mungu. Utumwa sio kitu kizuri, lakini utumwa pekee mzuri ni kuwa mtumwa wa Mungu. Being a slave of God. Huh?
A slave of God is better than the richest man in the world, on the planet. Better be a slave of God. Pili, kila mtoto anazaliwa na asili ya dhambi. Wow. Wale ambao mlitoka kule Rumi mnakumbuka. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Tuongeze spidi kidogo.
Tazama, nikazaliwa nikiwa na hatia, mama yangu akanichukua mimba nikiwa na dhambi.
Tumezaliwa katika dhambi. Ndio maana hata kanisani, hata kama wazazi wameokoka, hatuzai watoto waliookoka. Tunazaa watoto wenye asili ya dhambi. Lazima ukazane kumpa mtoto neno la Mungu ili akishapata akili afanye uamuzi wa kuishinda dhambi kwa kumkimbilia Yesu aliyeishinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We don't give birth, hatuzai watoto walio watakatifu. Tunazaa watoto ambao ni wanadamu wa kawaida wenye asili ya dhambi, wenye asili ya anguko. Lakini wana faida kwa sababu mzazi unakazana kumshindilia maneno ya Mungu, kumlea katika surround ya Mungu na kumuongoza katika kuuona msalaba ambao ni tumaini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mtu yeyote asije akajivuna. Mimi nimezaliwa nimeokoka, nyinyi hamna kitu kama hicho. Ha? Ha? Hakuna aliyezaliwa ameokoka. Wote tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Tunamhitaji Yesu Kristo. Ingekuwa ni hivyo Yesu asingekuja duniani, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawamuhitaji. Sote tumeanguka, tunamhitaji Yesu Kristo atuokoe. Dhambi inapatikana kwa kila mtu. Dhambi inapatikana kwa kila mtu. Zaburi ya 51, tunarudi 51 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ee Mungu, unirehemu kulingana na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3 tayari, mpaka mstari wa 3. Aha.
Unioshe kabisa uovu wangu, unitakase dhambi zangu.
Okay. Kwa hiyo wito ni nini hapa? Tukiri tunapokuwa hapa ni toba ya Daudi baada ya kuwa ametenda dhambi ya Bathsheba, baada ya kuzini na yule mwanamke. Na kwanza ukifuatilia hapa hii dhambi ilimpataje Daudi? The idle mind is the workshop of the devil. The idle mind is the workshop of the... He was idle. Hakupaswa kuwa idle. Jeshi lilikuwa lina vita. Na yeye wakati ule wafalme alikuwa anaenda vitani. Alipaswa kukaa karibu na vita, alipaswa kukaa katika maombi, katika kumwomba Mungu, katika kuombea askari wake wako vitani. Yeye na vinjari tu mtaani mpaka idleness yake ikamletea dhambi. Alafu dhambi moja ikazaa dhambi nyingine. Akazini na yule mwanamke. Baada ya siku mbili, baada ya muda mfupi, mwanamke akamwambia tayari ni mjamzito. Basi akapanga kumuua mume wake ili asipate mume wake alikuja kutoka vitani, akamwambia kwa hiyo unarudi? Narudi vitani, siwezi kukaa hapa nyumbani. Akarudi vitani, akapewa barua ampelekee mkuu wa majeshi. Naye alikuwa mtu mwaminifu kweli. Huyu jamaa nadhani tutamkuta mbinguni. He was so loyal. Ha? Akapewa barua, hakuifungua. Na ile barua ilikuwa inasema Huyu jamaa sehemu ambapo vita ni vikali mweke mbele. Na Yoabu naye akamtii commander in chief. Kwa hiyo vita vilikuwa vikali, akapangwa ile sehemu ambapo vita ni vikali, and he was killed. Aliposikia, halafu alipouawa, Yoabu akampelekea taarifa mfalme, yule jamaa ameshakufa. Daudi akachukua yule mwanamke akamuoa. Baada ya hapo ndio Mungu akamtumia Nabii Nathan. You know the story? Nabii Nathan alipoenda akamwambia Mfalme Daudi, Mfalme Daudi uishi milele. Kulikuwa na mtu mmoja tajiri sana, alikuwa na kondoo 100. Akapata mgeni. Kulikuwa na maskini mmoja alikuwa na kakondoo kake kazuri anayekapenda kama mwanae, analala nako. Mfalme huyu, tajiri huyu alipopata mgeni, akaenda akamnyang'anya yule maskini kakondoo kake, akakachinja, akampa mgeni wake ili ale. Daudi akapiga kelele, huyo mtu anastahili kuuawa, huyo mtu anastahili kuuawa. Nathan akatoka akamwambia, huyo mtu ni wewe. Huyo mtu ni eh? Una wanawake kibao, hata ungetaka wengine ningekupa, lakini umeenda kuchukua mke wa mtu ambaye ana kamke kake kamoja. Eh? Sasa alipotubu Daudi, maombi yake, zaburi yake ndio hii, Zaburi ya 51. This is his prayer of repentance. Ndio maana Mungu anasema alimpenda Daudi kwa sababu akigundua amekosa alikuwa analia sana. Ukisoma hii Zaburi ya 51 utaona toba yake. Okay, tunakwenda sehemu ya tatu, matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Matokeo ya dhambi. Warumi 1 mstari wa 29 mpaka 32. Warumi 1:29 mpaka 32. Tusome.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Hayo ni maelezo ya watu ambao wameipokea dhambi na dhambi inazaa hayo. Matokeo ya dhambi, hali ya watu inazidi kuwa mbaya na mbaya na mbaya. Dhambi moja inazaa nyingine. Dhambi moja ikiingia, usipoitubia inazaa nyingine. Kwa hiyo the moment una feel sense kwamba nimemkosea Mungu, that's the right time to repent. Kwa sababu la sivyo ukiachia iendelee, itazaa dhambi nyingine na nguvu ya kurudi inazidi kuwa ndogo zaidi. Sijui unanielewa hapo? Kadiri dhambi inavyozidi kujitengenezea mnyororo, strength to come back to God continue to diminish, inaendelea kupungua, inaendelea kupungua. So usimdharau shetani. Shetani yuko serious, kwa hiyo atahakikisha anakukamata, anakuunganishia, anakuunganishia ili ukose nguvu ya kurudi. Kwa hiyo the moment you have the understanding kwamba nimetenda dhambi, that's the time to repent, ili uweze kukata ule mnyororo wa ongezeko la dhambi nyingine kwa matunda ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio matokeo ya dhambi, kwamba mtu anazidi kuwa mbaya na zaidi na zaidi. Warumi 3:19.
Warumi 3:19.
Warumi 3 mstari wa 19. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Okay. Sheria ya Mungu haiwezi kubadilishwa. This is the law of God that cannot be changed. Hatuwezi kujipanga kubadilisha sheria ya Mungu ili iendane na tunavyotaka kuishi. Tunapaswa kuitii sheria ya Mungu. Tunapata kujua kwamba msimamo, maelekezo ya Mungu hatuwezi kuyabadilisha. Yako hivyo, sisi ndio tunatakiwa tufanyeje? Tubadilike, tunyenyekee ili atuingize kwenye mstari wa kutengenezeka. The grace to change come from the Lord. Bwana asifiwe sana. Iko neema tunapomwelekea Mungu kutubadilisha ili tuenende katika ndani yake. Okay. Hatua nyingine ya matokeo ya dhambi tunaiona katika Waefeso 2 mstari wa kwanza. Waefeso 2 mstari wa kwanza.
Waefeso 2 mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Yeah. Dhambi inatufanya tuwe wafu. Brings death. Nanyi mlikuwa wafu. Kwa hiyo dhambi inatufanya tuwe wafu. Separation from God, that is death. Kufa kwa lugha ya Mungu ni kutengwa na Mungu. Mauti kwa lugha ya Mungu ni kutengwa naye. Ndio maana alimwambia Adam, ukila tunda lile hakika utakufa. Kifo alichokiongelea Mungu pale, hakika utatengwa na mimi. You will completely separated. Sisi tunajua ile kifo kinachoingia kwenye akili yetu ni pale roho inatoka katika mwili, lakini ndio maana ya neno lenyewe ni separation. Death means separation. Mwili na roho vinatengana. Lakini mauti ile ya kutisha ni ile pale roho zetu zinapotengwa na Mungu forever. Separation from God. Na ni dhambi itakayotutenga mbali na Mungu. Kwa hiyo hiyo ndio tunapaswa kuiogopa, mauti ile ya pili. Tunapaswa kuiogopa sana. Hallelujah. Okay, let's go to the last one. Tumalize within 5 minutes halafu. Sasa matokeo, majibu ya tatizo la dhambi. Nilisema pale mwanzoni kwenye introduction kwamba Biblia inatueleza tatizo la dhambi na inatupa jibu la tatizo lenyewe. Inatuambia dhambi ni tatizo na pia inatupa jibu la tatizo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. The solution, the answer to the problem of sin. Namba tuende katika hakika, kwa utangulizi tu kwamba mwanadamu hawezi kuliondoa tatizo la dhambi. Hana uwezo kabisa kutatua tatizo la dhambi kwa sababu amehukumiwa milele na Mungu. Ni pale tu Mungu atakapofanya kitu. Hakuna jibu la dhambi bila Mungu kufanya kitu. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na solution ya tatizo la dhambi bila Mungu. Bila Mungu hatuna solution. Lazima tumtafute Mungu, lazima tumwegemee Mungu. Naomba tusome Waebrania 7 mstari wa 25.
Waebrania 7 mstari wa 25. Naye kwa sababu hii anaweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee.
Haleluya. Naye aweza kuwaokoa wote, hata wenye dhambi mbaya namna gani. Even the wicked sinner who was hanging on the cross with Jesus Christ, he was able to be saved. Aliokolewa baada ya kujitambua yeye ni mwenye dhambi, kumtambua Mwokozi kwamba ana uwezo wa kumwokoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo solution ya tatizo la dhambi ni kumkimbilia Yesu, ni kumtazama Yesu, ni kumkimbilia Yesu, maana yeye aweza kuwaokoa even the worstest sinner.
Hakuna dhambi iliyopitiliza ambayo haiwezi kuokolewa na Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yetu. Haleluya. Kwa hiyo hatua za kukombolewa au hatua za kusamehe, za kupata solution ya tatizo la dhambi. Namba moja, lazima tukubali uwepo wa tatizo la dhambi. Hizi ni hatua za kuondokana na tatizo la dhambi. Kwanza lazima ukubali nimetenda dhambi, niko katika dhambi. Kama yule jambazi pale msalabani akamwambia, wewe hata umuogope Mungu, tazama sisi tupata iliyo haki yetu. Hiyo ilikuwa ni admission, acknowledgement kwamba sisi tumefanya mabaya kulingana na hii haya tunayoyapitia. Alikuwa na admit. Halafu hatua ya pili, tambua ile hali yako ya dhambi. Lilian, you are welcome. Tambua hali yako ya you must recognize and know our sinful condition. Sisi ni wenye dhambi. Tazama huyu hajafanya iliyostahili. Lakini hatua ya mwisho ambayo ndio ya ushindi ni kumgeukia Kristo. Yule jambazi pale msalabani akamgeukia Yesu akamwambia, Bwana, unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme wako. Angeishia kumkemea mwenzake tu na kwamba tazama sisi ni haki yetu, halafu basi angetulia, angekufa katika maumivu yale kwa sababu bado hajamtambua anayeokoa. Bwana asifiwe. Tunapata msamaha wa dhambi, tunakombolewa kwa ajili ya kumtambua mwenye uwezo wa kuokoa ambaye ni Kristo peke yake. Ndio maana kuna watu waungwana wazuri sana kwenye jamii, lakini wataenda jehanamu kwa sababu hawajamtambua Masihi Kristo. Ndio maana tunapaswa kumpeleka Yesu kwa watu wa kila namna. Ha? Usifikiri matendo mema. Wako Waislamu wengi wanatenda mema, wanagawa mahela kwa ombaomba na nini na nini, ili wakifikiri kwamba wataenda mbinguni. Bila Kristo hakuna nini? Ukombozi. Ingewezekana hivyo, Yesu asingekufa msalabani, maana matajiri wangeenda mbinguni kwa hela zao, kwa kugawa kwa maskini. Wokovu hauko rahisi hivyo. Ukombozi paka Kristo akafa msalabani, kwa sababu there was no any other way forward. Ilikuwa lazima Kristo amwage damu yake pale msalabani. Kwa hiyo kila mtu atakombolewa, atasamehewa dhambi zake atakapo mtambua Kristo na kupokea na kuipokea kazi ya msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu hilo linaishia hapo. Naomba tumshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya ambayo tumejifunza kwa habari ya tatizo la dhambi. Bwana, asante kwa sababu kwa somo hili tumeweza kuona jinsi ambavyo dhambi ni tatizo, lakini Biblia inaionyesha tatizo la dhambi, lakini pia inaonyesha solution ya dhambi, jibu la tatizo la dhambi. Na jibu la tatizo la dhambi ni mwanadamu kutubu dhambi zake kwa Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu, bariki watu wote ambao waliosikiliza hili somo, na wape neema ya kutubu dhambi zao na kuitambua kazi yako pale msalabani, ili wakapate msamaha wa dhambi na wakapate kuokolewa katika jina la Yesu. Amen.